Na ningeuliza Bwana Samoei Ruto mahali huko. Unajua sisi huku tuko Kambani. Iko wakati ingine Mr. Salat huko kwenu Kalenjin ambaye ni anasupport Gideon Moi. Iko wakati mmoja alisema ameunga Jubilee mkono. Asubuhi yake akasema, alisema yeye ni wa KANU, lakini asubuhi yake akasema yeye ako ndani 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 kabisa ndani ya Jubilee. Hii raundi majamaa, sisi tumeona jamaa anatudanganye vizuri, ati tutaanza chini twende wapi?
Juu.
Bottom
Up. Bottom up.
Ni ukweli. Kama bottom ni yenye tuliona juzi Saturday, hiyo sio, that one is not bottom up. Kwa sababu gani? Wewe unakuja hapa umetuletea watu wengine hapa hatujui, sijui anasema namna gani. Umekuja umewapatia pesa, sijui hiyo pesa ni ya kwenda kujenga maploti zao, sijui ni ya kwenda kujikunua magari. Badala uletee mahasla kama hawa pesa, uletee mahasla kama pesa, wao walikuja kujenga wao wajamaa wako huko juu, ukawapatia pesa ndio waende wajenga ma. For example, if I may say, huyu mheshimiwa wetu hapa tu anaitwa Filma. Huyo kwanza ni mkora number 1. Kama hujui deputy president. Huyo ni mwizi.
Kaworo.
Na kama ni mwizi, hata wewe tuanza kukushuku sasa. Naweza sema hata kulingana venye watu wengine wasemanga pesa venye watu wengine wakuitanga mwizi, kuna venye pia sisi tunaweza kuona kama una dealing na wezi. Kwa sababu gani? Pesa umeacha hapa 3 million. Wame fake groups. Makamera mingi. Makamera mingi sana zimepigwa ati watu wanachukua pesa, wanachukua pesa. Hakuna.
Hakuna.
Nyinyi mlipata pesa ama mlipata ama mkupata? Sasa mimi kama mwakilishi na msimamizi wa mayouths, mtetezi wao, hakuna si watu, hakuna kitu tulipata sisi. Wanyonge ndio wengi na hawakupata. Kama mlipata majamaa?
Hakuna.
Hapa mbele yetu ni venye kidogo tuko na nduthi zaidi ya 100. Wenye hata wengine ni wa machama, hata walifake mpaka machama. Jamaa anaita kazini yake, anaita ndugu yake, anaita sister yake, anamwambia kuwa chama ni wa group fulani, kuwa my posters.
Anaandika hata watu
Wanaandika, mtu mmoja anapewa pesa ya sijui group kama 20. Eh? Sasa si hatukupata kitu. Ilikuwa kweli ama ilikuwa uongo?
Kweli kweli.
Ama jamaa walikula pesa namna hiyo, si kweli? Sasa kama mayouths wa Mwingi, sisi tumeamua kwa sababu tumekuwa na hizi mashida kutoka kitambo. Tumekuwa na hizi mashida kutoka kitambo. For one thing, huwa tuna survive. We can survive even without your money.
Yes.
Sio kweli?
Yes. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Hata without your money.
Tunaweza survive.
Kitu ya kwanza ukumbuke, sasa hizi tumeanza kugeuka na ni lazima turudi nyumbani, na nyumbani lazima tuongee kwa sauti
moja.
Jina mimi naitwa Jamal Abdi. Mimi ni mkaaji wa Mwingi na mimi namtambua Tsunami na mimi natambua pia Kalonzo sana. So hii pesa inaletwa huku watu wanapewa, si hatutaki. Nenda tu kwa matajiri tusaidie, na si ndo mahasla wa huku. So mimi nataka kusema sisi tunatambua Tsunami hapa na Kalonzo. Na Kalonzo sisi ni watu wa Ama ni aje wazee?
Wiper.
Sisi ni watu wa Wiper.
Nani?
Na tunapea nani? Kalonzo. Ama vipi wazee? Kimoja. Kimoja.
Kwa majina naitwa Masi Wanzila. Mimi ni mkazi wa hapa Mwingi na mimi ni hustler, ni mama mboga. Mheshimiwa Ruto, tunakuomba ile pesa ulipeana, sisi kama mahasla wa hapa area code hatukupata chochote. Hakuna chochote tulipata. Na tunakuomba kama ni kupeana pesa next time, utafute watu wa kiwango ya chini. Ukipatia watu hao wako juu, hawatupatii chochote, hawatuoni. Sasa tunakuomba kama ni kupeana pesa, unatutafutia mtu hustler mwenzetu mwenye anajua, anatujali maslahi yetu. Hiyo ukipatia hustler mwenzetu atatuona na atupatie hiyo pesa. Sisi hakuna kitu tulipata. Na tunakuomba ututafutie, tutatafuta mtu atuwakilishe mwenye ni hustler kama sisi. Ndio next time pesa ikipeanwa igawanyishwe kwa uaminifu.